Naam, habari za wakati huu mtazamaji wetu mpendwa kabisa wa Dar24, ni siku nyingine na kukaribisha katika kipindi chako cha Taarifa kwa Kina, kipindi ambacho unafahamu mengi zaidi kwa undani wake. Matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Ungana nami mtangazaji wako Mercy Mbaya. Utafahamu leo kwenye Taarifa kwa Kina tuna nini. Tupo na wadau katika maendeleo katika sekta ya elimu. Tupo na wadau wameanzisha kikundi chao cha Gettsaid, ambao tupo na hapa na Vanessa Jerome pamoja na Pascalina Ansemo. Habari zenu na karibuni sana.
Asante.
Matumaini yangu ni wazima kabisa wa afya.
Wazima.
Ni vijana wadogo lakini naona mna bashasha na mna nguvu za kufanya kazi. Hongereni sana. Labda kwa kuanza, Vanessa, tuambie mnafanya nini? Gettsaid ni kina nani na mnafanya nini katika sekta ya elimu?
Ndiyo, Gettsaid ni kikundi cha vijana ambacho kilianzishwa mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 28 na kuwa launched officially mwezi wa 10 tarehe 5 katika shule ya Tambaza, lakini pia tulipanda mbegu katika shule mbalimbali ambazo ni takriban shule 7 za serikali hapa Dar es Salaam na shule moja ambayo ipo Pwani ya Minaki. Gettsaid tunachofanya sisi ni kufikia wanafunzi mashuleni kwa kuwasaidia wale wanafunzi ambao hawawezi kupata zile basic needs, tuseme kwa mfano nauli za shule, madaftari au ada au michango ya ada mbalimbali. Sana sana tumefanya katika government schools only, na tunatarajia hata baadaye tuendelee kusogeza hichi kitu mbele zaidi, maana matatizo hapo shule zote tunachoamini. Gettsaid imefanikiwa kusaidia wanafunzi mbalimbali mashuleni kwa kuwapatia nauli, michango ya ada michache sana kwa wale wanafunzi wa elimu ya chini kidogo. Tumesaidia kuwapa vitu kama hivyo ambavyo ili kusogeza au kutengeneza mazingira ambayo kidogo yanawaruhusu kuwa shuleni kwa amani na kusoma. Kwa hiyo inakuwa inawapush katika elimu yao, inawatengenezea mazingira fulani kujisikia sawa, maana mtoto anapokuwa darasani hana ada, hana hela ya kula, hana nauli, anakuwa mnyonge. Kwa hiyo inamharibia mazingira yake ya siku nzima ya kusoma. Kwa hiyo Gettsaid tunafanya kazi kuhakikisha kwamba tunajaribu kuweka auheni katika hali ya mwanafunzi ya kusomea.
Vanessa, nyinyi ni vijana wadogo sana. Mtu anaweza kujiuliza wazo hili mlilipata wapi na kwa nini mliamua kuchagua sekta ya elimu?
Ili wazo lilikuja baada ya binafsi kuanza kutembelea vituo vya watoto yatima. Nikawa pushed, naweza nikasema nilikuwa pushed na mamangu kutembelea vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo katika kutembelea hivyo vituo nikagundua kwamba wale watoto wengine wapo mashuleni. Kwa hiyo kunaweza kukawa na watoto ambao tunaweza kusema kwamba wapo shule wamevaa uniform wanacheka, lakini unaweza usijue nini kipo nyuma yao, wana matatizo gani, wana hali gani, au kwa sababu sisi tunasema kwamba kama unamjua mwanafunzi au wanafunzi ni watu ambao muda wengine wana maisha fulani ya kupretend shule au anaficha ile kitu chake. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu unless labda mwalimu wa malezi ndo anafahamu au mwalimu wa darasa. Kwa hiyo baada ya kutembea vituo vya watoto yatima nikagundua kwamba hao ni watu ambao hata shuleni au darasani pengine wanakuwepo, tumesoma nao au tupo nao au wengine wapo nao. Kwa hiyo tukaona hichi kitu nikiboreshe na rafiki yangu au mwenzangu, tukasema kwamba tutafanya kazi au tutaoperate mashuleni na kujaribu kushirikiana na walimu walezi, walimu wa darasa, kugundua jinsi gani tutawasaidia. Kwa hapo ndipo tulipoanza kuwa taratibu, kuwa nini, kuwa motivated au kusonga mbele zaidi katika Gettsaid.
Okay, kwa hiyo ni kwanza kabisa ni mzazi ambaye alikufanya ufahamu maisha mengine, mazingira mengine, watoto wengine wanaishi.
Ndiyo.
Mtazamaji, hili linaweza likawa ni funzo hata kwa wazazi wengine. Kama mtoto wako hata kama anapata mahitaji yote, basi mfundishe kama kuna wengine ambao wana uhitaji, kama ilivyokuwa kwa Vanessa hapa ambaye yeye hadi sasa hivi ameanzisha kikundi na rafiki zake ambao wanawasaidia wanafunzi wenye mahitaji. Kama nilivyokuambia, tupo na vijana hawa, vijana wa shoka kabisa. Licha ya kwamba tupo na Vanessa hapa, tupo na Pascalia. Pascalia, labda wewe tueleze sasa, ni tokea wazo hili limeanza, kama ilivyotuambia Vanessa, mlilipataje wazo hili, lakini tuambie ni matukio yapi au hafla zipi ambazo hadi kwa sasa hivi mmefanya, ambapo ni takribani mna mwaka sasa kama sikosei, si ndio?
Ndio.
Tuambie ni nini hasa sasa hadi sasa hivi mmefanya.
Okay. Gettsaid tulibahatika kufanya event ya launching kuiambia jamii yetu kwamba tumeshaingia sasa ready kuwasaidia wao, ambayo ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 10. Baada ya hapo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2018 tulienda kutembelea kituo cha watoto yatima cha Kuama, ambapo hapo tulisindikizwa na Malkia wa Nguvu wa mwaka jana Dada Bahati Mandoa. Na mwaka huu mwaka 2019 tulifanya event ya Career Guidance and Counseling pale Don Bosco. Hiyo ilikuwa inahusu sana sana kuwaweka wanafunzi tayari ambao wanamaliza form 6 katika kuwaweka tayari kwa maisha baada ya shule. Event hizi zote zilikuwa tunasapotiwa na watu kama event ya mwaka jana zote tulikuwa tunasapotiwa na kama watu kama Dada Bahati Mandoa, Mr. Rodrick Nabe, Ludiva, Mr. and Mrs. Mauki, Lilian Masuke na wadau tofauti tofauti kama Nelly Kazikazi, Chibwai. Hao watu wote walikuwa wanatusaidia sisi kufikia sehemu ile ya kuleta ujumbe wetu kwa jamii. Sio watu binafsi tu, hata taasisi kama PCB, Coca-Cola Kwanza, East Africa, yeah, vitu kama hivyo.
Na kwanza hawa wadau ilikuwaje hadi wakawa wanawaamini nyie kama hawa watoto sasa lazima tuwashike mkono?
Uaminifu ni kitu kingine, lakini unajua Gettsaid ina maudhui makubwa katika jamii. Mpaka mtu anatokea kuiamini Gettsaid, ameona mbele kuna wanafunzi ambao watakuja kufanikiwa just kwa sababu ya hii njia ambayo tumeitengeneza. Vanessa, ukimwangalia Vanessa, ukiniangalia na mimi ni vijana wadogo na sana sana watu ambao somehow presenting in the society inakuwa ni ngumu mtu kumuelewa. Lakini kitu cha wao hawakutuamini sisi kwa sababu ni binti au kwa sababu ni Vanessa, kwa sababu ni Pascalia, hapana. Walituamini sisi kwa sababu ya ile ndoto tuliokuwa tumeibeba.
Kazi gani nyingine ambazo mnazifanya tukiachana haya matukio? Ni kwa jinsi gani mnawagusa sasa wanafunzi, mnawasaidia kama mlivyosema nyinyi lengo lenu ni kuwagusa wanafunzi wenye uhitaji katika sekta hii ya elimu? Ni zipi kazi ambazo mnazifanya?
Okay, kwa hizo tulizofanya ni zishapita, ila jamii itarajie mengi sana. Sasa hivi tuna tours tofauti tofauti ambazo tunataka kufikia shule moja baada ya nyingine Tanzania nzima. Yeah.
Na hilo la tour naona ni zuri kabisa na ndio lililotukutanisha hapa hadi leo. Bila shaka niliwakuta katika maandalizi yenu ya hii tour, tutaizungumzia. Na kuna vile vitu vidogo vidogo, je, mna uwezo, mnawasaidia ukiacha na kwamba watakuja kutakuwa na hafla fulani, mnafanya vitu kadhaa ili kupata michango, lakini kuna vitu gani vidogo vidogo ambavyo huwa mnavifanya sasa?
Kwa wanafunzi wenzetu huwa tunasaidia, tumejikita sana kwenye nauli kwa wanafunzi wa day hapa Dar es Salaam. Na nikwambie ni changamoto, ila sisi tunachokifanya ni tunawatumia wazazi wetu ipasavyo. Mzazi akimpa pocket money mtu fulani anakuwa ana contribute, ila sisi tuna system ya ku contribute pesa kila mwezi na kila wiki. Mtu ambaye kwenye group yetu hataweza kucontribute ni sawa, lakini mtu ambaye anaweza contribute ni okay. Kwa hiyo sisi chanzo cha kipato chetu kwenye kusaidia wanafunzi ni contribution zetu binafsi, ukiachana na hizo pesa ambazo tunazikusanya kwenye hafla tofauti tofauti.
Kwa hiyo vitu kama nauli hizi ndogo ndogo kwa wale wanafunzi wenye uhitaji huwa mnawapa.
Yeah.
Na umezungumza kama huwa mnachangia kwenye kikundi chenu, unaweza kutuambia kikundi chenu mpo wangapi na mmejigawaje kufanya kazi ikiwemo na hii ya kuchangia?
Okay. Kwa mwaka ulioisha Gettsaid ilikuwa na members zaidi ya 40. Ila wingi wa wanasemaga ukubwa wa poso wingi wa makamasi, si ndio? Kwa hiyo si wingi wetu au kumaanisha kwamba tunatenda kazi ipasavyo. Kwa mwaka huu mpya wa Gettsaid, sisi mwaka huu tunaanzia mwezi wa 8, tumepungua kidogo.
Kwa hiyo sisi tuko 15 kwa sasa hivi ambao we are two founder members, wa member washiriki ambao ndo waanzilishi, mimi na pamoja na Vanessa. Tuna board of directors ambao wako wanne, na hizo au members wengine waliobaki ni wako kwenye sekta tatu: department ya financial aid wanaohusikana na kusaidia wanafunzi kifedha, psychological counseling department kwa ajili ya kuwashauri wanafunzi, na project funding department.
Kwa kuwa nyie mpo wachache, labda kuna wazo lolote au la kuweka mabalozi kwenye shule tofauti tofauti au tayari mmeshaanza?
Hilo wazo la kuweka mabalozi shule tofauti tofauti lipo. Kwenye kila department chini kuna balozi wa department, sawa? Yule balozi anahakikisha kupata mabalozi wengine ndani ya department yake kwenye shule tofauti tofauti. Kwa hiyo ni lengo ambalo lilifanyia kazi mwaka jana na bado tunazidi kulifanyia kazi ili kufikia mashule tofauti tofauti, kuwaachia mabalozi ambao watakuwa wanasimama kutusimamia sisi hapa, tuwajue hawa wanafunzi ni akina nani na wanahitaji nini.
Kama ulivyozungumza hapo awali, mtazamaji, tulisema tutarejea katika hili swala la tour ambao wanalifanya na ambalo ndilo lililotusukuma hasa tukaona hawa ngoja tuwatafute tujue hawa Gets Aid wanafanya nini, na wewe mtazamaji uwafahamu hapa, labda kwa namna moja au nyingine unaweza ukawaunga mkono. Tukirudi kwa Vanessa, tueleze, mmesema mnaanza tour maeneo mbalimbali katika nchi yetu hii ya Tanzania, au mnavuka na mipaka pia nchi za nje?
Inshallah, Mungu akisaidia tutavuka.
Haya, kuna siku tutasikia mpo Madagascar au nchi za SADC tu mtakazozipitia nyinyi.
Perhaps. Hata Mwenyezi Mungu akijalia Afrika yetu kwanza.
Haya, tuambie sasa hili swala la tour kwa sasa hivi. Mliniambia hapo awali kama mna mpango wa kwenda Kisarawe. Kwanza tuambie ni kwa nini Kisarawe?
Ndiyo, Kisarawe kwanza. Kwa nini Kisarawe? Ni kwa sababu moja ya shule ambayo ni member wa Gets Aid ni Minaki Boys. Kwa hiyo Minaki Boys ni watu ambao ni shule ambayo tuna mabalozi wetu pale. Kwa hiyo tukawa tumejadiliana nao, wakasema kwamba siku zote tupo hapa hapa Dar es Salaam, kama event zote tatu ambazo tumefanya tulikuwa hapa hapa Dar es Salaam, kwamba tumefikia watu wengi ambao nini wapo Dar es Salaam, wanafunzi wengi ambao wapo Dar es Salaam, takriban wanafunzi kama 400 tumefanikiwa kuwafikia. Sasa kwa nini tusiende pia kule pwani Kisarawe, I mean wilaya ya Kisarawe? Tukasema sawa, tukakaa tukalijadili jambo, lakini tukaona kwamba wale ni shule ya boys tupu, na pia hiyo shule ni ya form 5 na 6 ambao tunaita advance, ni watu ambao wameshajielewa kwa namna moja au nyingine, na pia isitoshe ni shule ambayo ina perform vizuri. Kwa hiyo wakasema kwamba kuna majirani zetu shule zingine wana shida. Kwa mfano wakatutolea mfano hiyo Chanzige Primary and Secondary School. Tuka research pia tukaona ni kweli. Hivyo basi tukaamua kwamba tuje na theme zetu au maudhui yetu mbalimbali ambayo tutayapeleka kule, na pia kwa upande mwingine tutamotivate wanafunzi kujitambua, kujielewa, kuwa expose na Gets Aid, kuwa shape wanafunzi kwa namna moja au nyingine, na pia kuwasilisha mchango wetu kwa jamii ya kule. Hivyo basi tukawa tuna maudhui yetu ambayo ni sanitary hygiene and education
Yaani ni elimu ya afya ya uzazi.
kwa wasichana ambao wasichana wa shule hiyo tunategemea kuwapa elimu hiyo. Katika chini ya elimu hiyo tunategemea pia kuchangia taulo za kike, pads. Kwa sababu hii ni shida sana, na kama tunavyojua sasa hivi inasemekana kwamba bei zimepanda. Hivyo basi tunajaribu kuhakikisha kwamba hata mashuleni mtoto wa kike anatengenezewa mazingira mazuri hata ya kuhudhuria shule akiwa katika hizo siku zake. Kwa hiyo na mbali na hayo tumetegemea pia tumeweka maudhui ya gender balances, gender equality, kwamba tutengeneze ile usawa wa wasichana na wavulana mashuleni, ile kwamba wavulana sio wanakaa upande wa huku, wasichana huku, au wasichana wanaonekana ni watu ambao ni wapo chini au kudharaulika. Hapana, kwamba wote wapo sawa, na pia msichana anaweza akafaulu darasani kama mvulana au akampita zaidi. Wote wapo sawa na haki sawa, sio darasani, sio nje ya darasani, sio kuelekea nyumbani au nyumbani. Na pia tukasema kwamba theme kubwa au maudhui kubwa ambayo ujumbe mkubwa ambao utabeba haya yote ni Ni technology au globalization, kwamba kwa mfumo wa innovations na inventions, tuwaelezee watoto wa kule au wanafunzi wa kule jinsi ya kutumia vizuri utandawazi unaoendelea kukua, kwa sababu dunia yetu sasa hivi ni dunia ya utandawazi. Teknolojia inakuwa kwa spidi kubwa sana, kwamba inabidi wajue kwamba jinsi ya kutumia labda kwa mfano simu zao za mikononi, pia kuwa expose katika masomo ya sayansi, kuchangia kitu kama na more ideas kwa ajili ya jamii yetu. Kwa vitu kama hivyo pia ndo tulikuwa tumeplan kupeleka Kisarawe, na hii ipo chini ya hii Twenzetu Tours, kwamba Twenzetu Kisarawe tukafanye jambo kule.
Na hongereni sana. Vanessa, hapo awali Pascalia ametueleza jinsi mnavyopata fedha kwa njia ya michango ambao ni wadau au waliopo kwenye kikundi chenu cha Guest Aid wanachangia. Lakini ni njia gani nyingine mnazozitumia au kwa mdau mwingine anayekutazama kama ungependa kuwaalika juu ya kuwashika mkono katika haya mnayofanya na kusukuma ili gurudumu?
Ndio, tumetengeneza platform mbalimbali kwa ajili ya mtu yote anayetaka kutuunga mkono kutufikia. Tumetengeneza link ambayo tunaweza tukashare, na pia tuna account yetu ya mitandao ya kijamii Instagram and at underscore, ukiweka kile ki dash cha chini, underscore get aid, GETTS aid, ya kama aid ya AID, ndiyo ya msaada, ambao kitu pale unaweza ukapata namba zetu za simu, na pia unaweza ukaja ukatu DM direct message, na sisi tutaiona, tutakujibu.
Ya msaada.
Tunawakaribisha watu wote sana ambao wanataka kutusaidia, kwa sababu tunaamini umoja ni nguvu, tutaweza kufanikisha jambo hili.
Kwa hiyo wadau wote wale ambao ni wadau wa elimu wanaweza wakaja kuungana na nyinyi.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Na Vanessa, mwanzoni ulituambia kama ulipata hili wazo ukamshirikisha Pascalia, kumbe na yeye alikuwa ni ameona ni vizuri sana mkaanza kufanya nyinyi mkiwa kama watu wawili waanzilishi wa hiki kikundi chenu. Labda tuambie ni kitu gani ambacho kilikupa wewe ujasiri ukasema naanza, na ulianzaje?
Nilianza kidogo kidogo. Nilianza kwenda kwenye, kama nilivyosema, vituo vya watoto yatima, kwamba nikasema kila mwisho wa mwezi nitakuwa najitahidi naenda natoa pesa. Basically naweza nikasema kwamba nilikuwa sina ile uwezo wa kumwambia kwamba mama au baba nipe pesa kila mwisho wa mwezi nataka niende kwenye kituo cha watoto yatima. Hapana. Nilikuwa natoa kutoka kwenye pocket money yangu, hela yangu ya shule. Nasema labda natenga 1000 moja kwa siku. Pengine unaweza ukapitiwa matumizi yanaweza kawa mengi shuleni, 600 au change yote ikibaki unaisacrifice tu, unaiweka. Mwisho wa mwezi unazikusanya, unaenda labda unanunua vitu kama sabuni au sukari, mchele. Na pia na nilikuwa najaribu kuwashirikisha baadhi ya marafiki zangu, kuambia kama kuna nguo ambazo hamzitumii tena ambazo zipo katika hali nzuri, tunaweza tukazichukua nikazipeleka, kwa sababu ni vigumu sana kumshawishi mtu achukue muda wake aende kule. Kwa hiyo taratibu taratibu hivyo ndo nikaona kwamba mambo yanawezekana. Na pia nilivyomshirikisha rafiki yangu Pascalia, akalichukulia jambo vizuri, na bila kusahau nadhani Pascalia alimshirikisha mwalimu wake mmoja wa shuleni, kwa sababu kwa tunasoma shule mbili tofauti. Akamshirikisha mwalimu wake mmoja, mwalimu wake mmoja akamwambia ndio, hii ni wazo zuri. Ndo tukajikuta tuna implement each kitu taratibu taratibu. Na kilichonipa nguvu ni kuona kwamba walikuwepo watu mbalimbali wanafanya haya mambo, na pia nikaona kwamba kuna watu ambao mimi nipo nao katika shule moja, pengine darasa moja, walikuwa wana shida mbalimbali, na Pascalia pia vile vile. Nikasema kwa nini tusijitahidi kuwatengenezea mazingira mazuri ya wenzetu, wakae, wawe na wasome na wenyewe kwa amani. Pengine hata labda kushuka kwao kwa darasani ni kwa sababu ya mawazo au vitu kadhaa kama hivyo. Kwa ilitupa nguvu kusema kweli.
Na hongereni sana. Kama alivyotueleza hapo awali, Pascalia, kama mwaka huu mna hizi tour, lakini ni malengo gani ambayo mmeamua kujiwekea mwaka huu pia mengine ya kufanya?
Ndio, katika mwaka wetu ulioisha wa Gettsaid wa kufanya kazi ilikuwa ni kwamba tulikuwa tuna deal tu na wanafunzi, kwamba tunaongea na walimu, labda walimu walezi au mwalimu wa darasa, na kuwasilisha mchango wetu. Ila katika mwaka huu tumeamua kujikita zaidi katika wanafunzi ambao wanaishi na saratani, kansa.
Why cancer?
Kwa sababu tungesema tuwafikie wanafunzi, wanafunzi ni wengi sana hapa Dar es Salaam.
Tupo wanafunzi wengi wengi wengi. Kwa itakuwa sisi ni vigumu kuwafikia wanafunzi wote hao. Na pia kuna mashirika mbalimbali ambao wanadili na wanafunzi kama hao. Lakini kansa kwetu sisi inaweza ikawa nini? Ikawa rahisi kuwafikia wanafunzi hao kwa sababu pengine hawawezi kuwa wengi kivile. Kwa hiyo inaweza ikawa rahisi sisi, sio rahisi ila kwa jinsi ya kuimplement, kufikia solution, inaweza sisi ikawa rahisi kidogo kuwafikia mashuleni au walimu wao, collect data zao, information zao na kuwasilisha kwa watu ambao wanaweza wakatusaidia zaidi jinsi ya kuwasaidia matibabu au malezi ya watoto wao. Vile vile wanafunzi ambao wazazi wao wanaishi na saratani. Kwa tunategemea kufikia kikundi cha watu wa aina hao kwa mwaka huu. Na hii itakuwa ni zoezi endelevu kwamba kila baada ya miaka kadhaa au mwaka kadhaa tutakuwa tunabadilisha phase zetu kwamba next time tutasema labda ni wanafunzi ambao wana shida fulani, ambao labda wana virusi vya ukimwi au wana nini na kuendelea.
Na hongereni sana. Ni naona tunapoelekea ukingoni, tunajua mbuyu ulianza kama mchicha, japokuwa mchicha hujawahi kuwa mbuyu. Hebu tuambieni sasa, nyie lengo lenu ni lipi? Kwa sababu sasa hivi nyie ndo mnaanza kuwa mchicha mpaka mje kuwa mbuyu. Unaiona Gets Aid miaka 5 ijayo unaionaje?
Gettsaid miaka 5 ijayo ni kama mimi na mwenzangu Pascalia tulivyokuwa tunajadili ni kwamba miaka 5 mbeleni tunategemea kuwa tumeshafika almost Tanzania nzima katika shule mbalimbali, katika wanafunzi wa aina fulani ambao tunawahitaji kuwasaidia. Kwa mfano kama naweza nikadokeza kwamba mwakani tunategemea kuwa Morogoro. Kwa tumeshaanza kutengeneza platform kama hiyo ili mwakani at least tu tumewafikia wanafunzi wa Morogoro. Kwa in next 5 years, miaka 5 mbeleni, tunategemea kuwa tumefikia Tanzania nzima. Mungu akisaidia.
Na kila la heri. Kwako wewe sasa Pascalia, una ndoto zako ni zipi za kuifikisha wapi Gets Aid?
Okay. Kwa sababu si mimi na Vanessa tumemaliza form 6 na tunaenda chuo. Sisi tulichokipanga ni kwenda kusomea vitu ambavyo vitatusaidia sisi kuendesha shirika letu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumebase kusomea vitu ambavyo vitaweza kusogeza shirika letu mbele, na pia tunakaribisha mentors au mtu ambaye ana idea ya kusogeza gurudumu letu la Gettsaid mbele. Mawazo tunayapokea sana tu. Kwa hiyo yes, hilo ndo lengo kuu la sasa hivi.
Na okay, napenda kuuliza swali kwa kumalizia kwa pamoja sasa, nikisalia kwako wewe Pascalia, unavyodhani na kwa sasa hivi ilivyokuwa nyuma, Gets Aid haikupi changamoto yoyote katika maendeleo ya elimu yako?
Gettsaid inahitaji muda, inahitaji kujitoa, naona inahitaji kuiombea pia. Kwa upande wa changamoto Gettsaid kwenye elimu yangu, kwa mwaka jana ilikuwa ni ngumu sana. Kwa upande wangu ambao ndio mwaka wangu wa form 6, ulikuwa ni ngumu sana kutenga muda wa Gettsaid na muda wa masomo yangu. Ila namshukuru Mungu, wanasema namshukuru Mungu kwa sababu alisimama yeye, akatusimamia sisi na Gettsaid. Kitu ambacho tumejifunza kwa huu mwaka mzima ni kwamba unaweza ukatenga muda. Na tunawa encourage wanafunzi wenzetu wa huko manyumbani. Sio lazima eti ujikite sana kwenye elimu, siwaambii wasisome, samahani, lakini naambia kama una kitu unaweza ukatenga muda. Kwa sababu ndani ya masaa 24 kuna mtu bara lingine amegundua kitu fulani umri wako. Kuna mtu bara lingine anaingiza pesa zaidi yako. Kuna mtu bara lingine anafanya kitu kwa ajili ya jamii yake na anafanya maendeleo makubwa tu. Sasa kwa nini isiwe wewe? Na wao bado wanasoma. Soma, mabadiliko yanawezekana kama tukitenga muda wako vizuri.
Na hongera sana. Kwa hiyo wewe hata ukifika chuo bado utaendelea na Gets Aid.
Absolutely.
Hongera sana, nikutakie kila la heri. Kwa upande wako Vanessa, changamoto Gets Aid jinsi gani inakupa changamoto katika masomo yako na ni yapi malengo yako sasa unaenda chuo itakuwaje?
Gettsaid kidogo ndio ilikuwa changamoto kwangu mwaka huu pia mwaka jana.
Ile hata mzazi anakuambia mbona unakuwa na muda mwingi sana huku, mbona safari zinakuwa nyingi za kufuatilia vitu fulani, au tukifanya event tunachelewa ili kuhakikisha kwamba vitu vyote vimekaa yani katika mstari au tumerudisha vitu vyote, ili umechelewa kuingia nyumbani, vitu kama hivyo. Ilikuwa ni changamoto, yeah. Na hata tunavyoelekea chuo naamini kunaweza kuwa changamoto kama hizi zinaweza zikaingiliana kwamba tunatakiwa tukutane na labda vipindi au mitihani au vitu kama hivyo. Ila ninachoweza nikasema ni kwamba naweza nikatengeneza ratiba zangu vizuri na kucope na Gettsaid. Naweza, yani as long as mtu ukitenga muda wako, hamna kitu kinachoweza kuharibika, yani hamna kinachoweza kuharibika kabisa. Kwamba unakuwa labda umespecify kwamba kuanzia saa ngapi au saa ngapi au umeweka kwenye, kwa sababu Gettsaid pia tuna kalenda ya mwaka, tunatengeneza kalenda za mwaka. Kwa hivyo basi inakuwa rahisi sisi kwetu kuelewa tutatiririka vipi, au kama tunaona kuna tukio inaweza ikaja hapa katikati ika block, tunaweza tukasogeza mbele kidogo. Taarifa, umoja, mawasiliano kidogo inaweza ikasaidia kwamba Gettsaid tukaisogeza mbele.
Na hongereni sana, niwatakieni kila la heri.
Asante.
Mimi pia nitakuwepo Kisarawe.
Asante sana.
Bila shaka na mtazamaji utajiunga Kisarawe na hawa vijana ambao wao wanasukuma mbele gurudumu la elimu, hasa tunavyojua na kumuunga mkono rais wetu na serikali ya awamu ya 5 kama elimu bure, lakini pia kuna uhitaji mkubwa sana wa wadau katika kuchangia sekta hii ya elimu. Tunavyojua elimu ndio ufunguo wa maisha. Mtazamaji, hivyo ndivyo tulivyofikia ukingoni na tumefikia mwisho wa kipindi chako pendwa kabisa cha Taarifa kwa Kina kwa siku ya leo. Tulikuwa na wadau hawa wa elimu ambao wana kikundi chao cha Gettsaid, ni vijana na ni watoto wadogo kabisa ambao wao wameamua kutenga muda wao kuhakikisha wanawasaidia vijana wenzao katika sekta ya elimu, hasa wale wasiojiweza au wale wanaokuwa na mazingira magumu. Jina langu ni Mercy Mbaya, nikushukuru sana wewe unaendelea kutufuatilia hasa katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24News. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, usisite kusubscribe channel yetu ya YouTube @Dar24. Taarifa kwa Kina ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mlipa, mfumo unaokuwezesha kufanya miamala yako, kulipa na kupokea pesa kwa urahisi zaidi ukiwa na simu yako kiganjani mwako. Mfumo huu umeunganishwa mitandao yote ya simu hapa nchini, lakini jambo jema ni kwamba una uwezo wa kupata kumbukumbu yako ya miamala yako muda wowote utakaohitaji. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea katika website yao ambayo ni www.mlipa.co.tz ili upate maelekezo namna gani basi unaweza kujiunga. Wiki ijayo kwenye Taarifa kwa Kina tutakuwa na nani? Baki hapa hapa.